Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyughmisu thumma liyanzi'uhu fa inna fi ahadi janahayhi da'un wa fil akhari shifaa. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa zad wa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi ad-da'. Tunarudia. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyughmisu thumma liyanzi'u fa inna fi ahadi janahayhi da'un wa fil akhar shifa. Naam. Asli hapo daa iwe ndo ismu inna. Fa inna fi ahadi janahayhi da'an wa fil akhar shifaan. Hiyo ndo sahihi, sio kwa dhumma. Sijui huko kwenu wamekaje haraka. Wameka haraka huko kwa fataha? Hiyo ndo asli, sio kwa dhumma. Fa inna fi ahadi janahayhi da'an wa fil akhar shifaa. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa zad wa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi da. Abu Huraira huyu pia tumemwelezea katika hadithi zilizopita, lakini ningelitaka nani atukumbushe jina lake asili, maana Abu Huraira hii ni kunia, jina lake anaitwaje tulisema?
Abdurrahman bin Sakhar.
Abdurrahman ibn Sakhr. Naam, mumtaz. Sheikh uko hadhir. Una ziada kwenye hapo? Ad-Dusi. Naam. Mumtaz. Kwa hiyo imepokelewa kutoka kwa Abi Huraira kwamba amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum, anapoingia nzi kwenye kinywaji cha mmoja wenu, falyughmisu, basi na amzamishe, thumma liyanzihu, kisha amtowe na kumtupa. Fa inna fi ahadi janahaihi da'an, kwa sababu katika moja ya mbawa zake kuna maradhi, wa fil akhar shifaa, na katika mbawa nyingine kuna tiba. Idha waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum, anapoingia nzi kwenye kinywaji cha mmoja wenu, falyughmisu, na amzamishe, thumma liyanzihu, kisha amvue na kumtupa. Fa inna fi ahadi janahaihi daa, kwa hakika katika moja ya mbawa zake mbili kuna maradhi, wa fil akhar shifaa, na katika mbawa nyingine kuna tiba. Akhrajahu al-Bukhari, Imamu Bukhari ndo ameitoa hadithi hii, wa Abu Daudi vile vile, wazada, na amezidisha Abu Daudi, wa innahu yattaqi bijanahihi alladhi fihi da, na hakika si nyinginelo yeye uzamia na uelemea lile bawa lake ambalo lina maradhi. Tumeelewana? Lile bawa ambalo lina tiba linakuwa juu ya kinywaji, anapoingia kwenye kinywaji uegemea ule upande wa bawa lenye maradhi.
Maana yake usipomzamisha ukamtoa vile vile alivyoingia, maana yake itakuwa amekuachia nini? Amekuachia maradhi. Na hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kumzamisha, maana yake maradhi yale yanatibiwa na ile ile tiba iliyopo kwenye bawa jingine. Ndio watakiwa umzamishe, alafu mtoe, mtupe, unywe kinywaji chako wala usimwage. Haya ni maneno ya yule ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Juzi nilikuwa nasikia klipu ya mmoja wa shekhe mmoja wa Dar es Salaam akielezea msikitini mwake hadithi hii. Sijui kama mmewahi kusikia kwenye clip. Mmewahi kusikia eh? Wallahi mpaka mtu unashangaa. Mashekhe, kwa nini mnawadanganya watu? Yaani Mtume alivyosema hakujua, wala Allah hakumtamkisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua kwamba nzi wa wakati wa Mtume ni tofauti na nzi wa wakati wetu sisi. Hawa mashekhe wengine ni mtihani, Allah tuhifadhi. Wallahi wampendezesha nani dunia hii? Eti kwamba mimi nilialikwa sehemu na rafiki na mwanafunzi wangu chakula. Nilipofika kwa mwanafunzi wangu nikapewa kinywaji kwanza. Kwa bahati mbaya nzi akaingia kwenye kinywaji kile. Wakati yule mwanafunzi shamfundisha hadithi hii kule msikitini kwangu, akawa ananiangalia nitafanyaje shekhe wake. Mimi kile kinywaji nilikakataa, nilisema kimwagwe. Yule mwanafunzi akawa limemshangaza, shekhe, si umetufundisha wewe kwamba nzi anapoingia kwenye kinywaji cha mmoja wenu mzamisheni, kwa sababu moja ya mbawa yake ina maradhi na mbawa nyingine inatibu maradhi hayo. Mbona kinywaji leo umekikataa ukufanya vile unavyotufundisha? Sheikh asema nikacheka sana. Akamwambia, sasa wewe wahisi kwamba nzi waliozungumziwa na Mtume kipindi hicho, mizoga waliokuwa wakisimama nzi wa kipindi hicho ndio nzi wetu hao waliozungumziwa leo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumpendezesha nani? Maana yake maneno ya Mtume tuchukue kwamba ni wahi, lazima hilo mchukue. Maneno ya Mtume ni wahi, na wahi haupitwi na muda. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yake ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ni wahi utokao kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ukisema kwamba nzi wa kipindi kile ni tofauti na sasa, shekhe, utakuwa umekosea. Yatakiwa uombe radhi na ulete toba, kwa sababu umechallenge wahi, umemfanya Mtume ni mrongo, wewe ndo wajua zaidi. Naam shekhe.
Pia hakuishia hapo, aliendelea sasa akasema kwamba hawa nzi wa sasa hivi mbawa zote mbili zina sumu, ukijimiza tu azidi kuimarika.
Naam. Asante. Mimi nilisikia kichefuchefu hata kuiangalia mpaka mwisho. Asema nzi wa sasa hivi ni tofauti wa kipindi cha Mtume. Nzi wa kipindi cha Mtume walikuwa mbawa moja ina maradhi, ya pili ina shifa. Lakini nzi wetu wa sasa mbawa zote mbili zina maradhi. Sijui mzee tunaye kapewa wahi na nani kujua hayo. Nkijimtume hiki chaonekana nacho. Yaani wa challenge wazi wazi, shekhe huna hata wasiwasi wala uogopi. Inatisha. Kama tuwafikia hali hiyo sasa, tunakokwenda ni kubaya sana. Allah tuhifadhi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Abu Daudi amezidisha kwamba wa innahu yattaqi bi janahihi ladhi fihi da, mara nyingi huangukia na kuegemea ule upande wa bawa lenye maradhi. Naam. Maelezo ya hadithi hii ni kama tulivyosema kwamba nzi anapoingia kwenye kinywaji au chakula, fayajibu khamsuhu fihi, inapasa kumzamisha humo, thumma naz'uhu minhu, kisha kumtoa, wa tarhuhu, na kumtupa.
Lianna dhubaba fi ahadi janahaihi shifa wa fil akhar da, moja katika mbawa zake kuna maradhi na nyingine ina tiba, kama alivyosema Mtume. Twasimama pale pale aliposema Mtume. Wa anna hadha da bimanzilati silaha lahu, na hii haya maradhi ni kama sehemu ya silaha yake nzi. Fa idha waqa fi sharab au ta'am ittaqahu, anapoingia kwenye kinywaji au chakula huegemea kwenye silaha yake hiyo. Faqaddama janaha da, utanguliza lile bawa lilokuwa na maradhi. Fayajibu ghamsuhu, basi inapasa kumzamisha yeye. Fayuzilu dawa adda, ili dawa ipate kuondoa yale maradhi. Tumeelewana eh? Fatilka mu'jizatun dhahira, na huo ni muujiza wa wazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad kashafa anha, qad kushifa anha fi asrina hadha at-tibb al-hadith. Tiba ya sasa pia imegundua hilo kwamba nzi yuko hivyo, upande mmoja kuna maradhi, upande mwingine kuna tiba. Kwa hiyo tusimameni pale aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kinywa chake ni tahara, hakijitamki tamki ovyo kama sisi tunavyojitamkia. Mtu akiwa na shaabia, akiwa na watu wengi wanamsikiliza, na sasa hivi kwenye mitandao alhamdulillah, basi mtu atafuta shaabia ya nguvu nguvu, hata kumkosoa Mtume, ili mradi tuonekane na yeye yumo katika wanaosema. Mitandao imekuwa wengine kama ni kigezo sasa cha kujisemea semea. Bora Waislamu wafikie pale pale kwenye hadi alipoishilia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida tunazozipata kwenye hadithi hii: ujubu ghamsi dhubabi fil ina, wajibu wa kumzamisha nzi katika chombo, idha waqa fihi, anapoingia humo, thumma tarhuhu, kisha kumtupa. Faida ya pili, wa anna almaa alqalil la yanjus, maji machache hayanajisiki, idha mata fihi, atakapokufa kwenye maji hayo, ma la nafsa lahu saila, kwa kitu ambacho hakina nafsi au damu yenye kuchuruzika. Kama nzi akifa kwenye maji, maji hayanajisiki kwa sababu yeye hana damu churuziki. Tumeelewana? Au barare akafa mule vile vile. Barare ana damu eh? Barare ana damu. Chukulia nzi hao na viumbe vingine vya namna hiyo. Faida ya tatu, yambaghi qatlu dhubabu ittiqaa dararu, ni wajibu kuua nzi, ni wajibu kuwaua nzi kwa kuepukana na nini? Ittiqaa dhararihi, kwa kuepukana na kujilinda na madhara yake. Wako wadudu ambao tumeharamishiwa kutowaua. Kuna baadhi ya wadudu ni haramu kuwaua, mfano wao sisimizi. Tumeelewana na jamii hiyo. Na kuna wadudu tumehalalishiwa kuwaua wenye madhara kama haunzi, mbu na wengineo. Faida ya nne, wa annahu yahrumu akli dhubab, yahrumu aklu dhubab, ni haramu mtu kula nzi. Ukatega nzi ukajifanya ni kitoweo, ni haramu kuliwa nzi. Ni viumbe ambavyo vina madhara kwa mwanadamu.